Bwana atatengeneza.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie kuna njia Bwana atatengeneza. Haleluya.
Amen.
Njia itengenezwe na Bwana. Sikia vile anasema, akatengenezewa koti kama hii, sinivae. Koti kama hii. Jiulize hii wewe, na masaa ina bali yangu. Hata kama hamjakuja.
Wakamchukia,
Wakamchukia,
wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
wala hawakusema na yeye kwa amani.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto,
akawapa ndugu zake habari,
mbeba maono, akaona maono vile ndugu zake wanafanyika, kile kitafanyika kesho. Akawapatia, akawaambia ndio hii, akawaambia na wao wakaendelea kumchukia.
nao wakazidi kumchukia.
Lakini hata kama waliendelea kumchukia, Yusufu hakuachana na hiyo na hakusema ni wache hii.
Akawaambia,
No, nothing can stop plani za Mungu juu ya maisha yako.
Amen,
Angalia mwenzako mwambie, na hata kama walikuwa wameanza kusimamisha, tutaenda, tutaenda sasa.
tutaenda,
Tikisa mtu hivi mwambie tutaenda by fire by force, tuende tupenye.
tutaenda.
But inategemea au unajielewa na unatafuta huyo Mungu na unampenda. Hiyo ndio tofauti yako na yule mwingine. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naombea mwimbaji mwingine wa kanisa fulani, ni rafiki yangu, sitaki kutaja, na anaimbanga hapa na microphone. Lakini Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye nge namba 1. Hapo wanaimba ni vijana wangapi? Na wawili ni bibi zake. Hainuliwe Bwana, sema yes, yes. We, my friend. Na wewe una mke mwenza mwanaume. Serious. Akaniambia, Apostle, niliona ukieleza. Please nikomboe. Ati aliona, aliingia kwa YouTube akaona vile wanafanyanga. Sasa hajui vile kulienda. Wakaenda sijui kama. Alipoenda kama Yesu akatawala kwa kambo. Juzi nilikuwa nakemea msana wangu Karo. Nikimwambia hizo nonsense unaniambia hapa ati hapa sijui nini nini nini, na ulikuja hapa ukikufa. Na mwenye huyo anakuambia hivyo na yeye mtoto wake anakufa. Leo acha sana. Haleluya. Ni sawa daktari anjitibu, lakini Bwana kuna too much. Kuna too much. Au kama sasa nitakwambia ni kuombea ndoa yako ipone. Sasa sikuwa naombea manyumba. Najua nimepata kanyumba, naombea manyumba. Kama hauna enda ukajenge. Si upokee hiyo kwa jina la Yesu. Kama hauna pokea ukajenge katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama ni wachawi walifunga, wafungue, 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 wafungue kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakasikia, wakaona wivu, wakaona huyu jamaa amependwa. Sikia vile walifanya. Wakaendelea kumchukia. Akaona maono, akawaambia, akaendelea kumchukia. Lakini vitu zote zinakuwa nzuri kwa mtu anayependa Mungu. Angalia mwenzako mwambie vitu zote zitakuwa sawa. What you need now, first, kumpenda Mungu. Second, go build another altar. Achana hiyo ya shosho. Achana hiyo ya huko kwenyu. Wacha hiyo, inua madhabahu. Nenda uone Mungu vile atakupigania. Haleluya. Kuna mtoto wangu Mombasa alikuwa ameingia kwa kazi fulani hapo, kampuni ya kutengeneza pipe. Alipoingia kwa hiyo kampuni, kwenda tu akapendwa na muhindi juu ni mtu wa bidii. Haleluya. Alipopendwa kidogo kidogo, yule mtu alikuwa hapo. Haleluya. Yule mtu alikuwa, nitoe koti. Si ni koti ya marangi nyingi. Inakaa mbaya. Ndio sababu mnatoa. Hata mnanichekelea hapa na mniambii kuteni hata nyinyi sitoi. Simkuje mnitoe. Kwani asiendangi? Mbona engineer huyu ametengeneza yellow green ama hii sio hii?
Eh? Eh? Na kama Mungu amesema nikae hivyo. Hiyo mastingo yenyu inasababisha roho asiongee. Acha nitoe tu. Mwache kunikasirikia. Bwana asifiwe. Yeremia na Wambui wanaendelea, mimi naona wanaonyeshana tu vitu na hawaniambii. Badala usimame ukuje niambie, si tafadhali. Haleluya. Nani ameniambia? Nijere. Shika pisi. Na ukule na usiku, na sio ile. Sio ile. Shika. Kula bwana, sasa unakaa eh? Unakatana. Mpaka nani? Shika. Sasa ni mtoto ama ni wewe? Nikupatie mapacha. Nani anataka ya mimba? Nani amekosa mimba? Chukua. Chukua basi, wache kuteta hapo. Chukua wewe. Yaani hujui kushika mpira. Wakaendelea kuleta kisirani. Yeyote ambaye aliinuka kinyume na maisha yako kwa sababu ya kuona umepata kibali, leo tunamsimamisha, tunamsimamisha leo kwa sababu haraka kuzuilia.
Yes.
Na andiko inasema ya kwamba hata kama walimuuza Yusufu, lakini baadaye alitokea akatoka kwa mateso akaenda kuwa mtu mkubwa. Zungusha mwenzako mwambie, unatoka huko kwa kilio uanze kuwa mtu mkubwa.
Yes.
Simama useme leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakafanya nini? Niambie kwa haraka.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota.
Akawaambia, tafadhalini sikieni hii ndoto niliyoota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani,
Tazama, sisi tulikuwa tunafunga mikanda shambani, kumbe
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
mikanda yake ikazunguka, yao ikazunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Hii betri na mwenye analetanga yuko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Yao ikasimama na ikaanza kuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Ikaanza kuzunguka kwa kumaanisha is a king. Yeye ndiye mfalme. Haleluya. Waliposikia hivyo, sikia vile kulienda.
Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakamwambia, je,
je, kweli wewe utatumiliki sisi?
kweli wewe utatumiliki sisi?
Nawe utatutawala sisi?
Nawe utatutawala sisi?
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake.
Wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto yake. Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako, mwambie hata kama watakuchukia, waache wapite, maana kile Bwana amepanga ni kikubwa kuliko hicho. Haleluya. Ni kikubwa kuliko chuki. Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako, mwambie kuanzia leo, I command you in the name of Jesus, chochote kilicholetwa mbele yako na kwa maisha yako ili uishi maisha isiyo yako, leo tunaibomoa, tunaibomoa, tunaibomoa.
Kuanzia leo, I command in the name of Jesus, chochote leo naibomoa, naibomoa.
Siubomoe, siubomoe leo, siubomoe katika jina la Yesu.
Yes, yes.
Tunaibomoa hiyo roho, hiyo mishale, hiyo madhabahu, tunaibomoa leo, tunaibomoa leo, ibomolewe leo, ibomolewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Wakaendelea kumchukia, wakasema tutamchukia maana hatumuelewi. Hebu gusa mwenzako mwambie, na hutanielewa mpaka Mungu akuelezee mimi ni nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna kipindi ambacho watamuhitaji, na kile ambacho kililetwa na ndoto, maandiko inasema ya kwamba hakikusimama, hakikuzuiliwa na mtu.
Amen.
Gusa mtu mwambie, yeyote aliyeona ndoto yako, yeyote aliyeona maono yako, yeyote aliyekusikia nyota yako, leo hawezi akakuzuilia, kwa sababu Bwana aliongea kwa hiyo ndoto na ni lazima itimie.
Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa. Lazima itimie. Akaona kamba zake zimekataa kukaa vile wanataka, ikakaa vile Mungu anataka. Angalia mwenzako, mwambie kuanzia leo maisha yako lazima ikae vile Mungu anataka, sio vile wachawi wanataka. Sitingishe mtu mwambie sio vile wachawi wanataka, lakini utaishi vile Mungu anataka. Sio vile anataka, lakini ni vile Mungu anataka. Sio vile ambao anataka, lakini ni vile Mungu anataka. What you need to love Jesus. Umpende tu Mungu, mpende tu kwa roho yako yote, mpende tu kwa roho yako yote. Angalia, mwambie kuanzia leo, elewa katika hii maisha kuna watu hawakupendi, na wakupende wasikupende, Mungu ashakupenda. Hai, sijaona mtu ameelewa kile nimesema. Here hii haiko, huyu hayuko, ako wapi? Huyu hayuko. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba wakaendelea kusikia wivu. Haleluya. Wakaendelea kuwa na wivu juu yake, wakaendelea kumwinukia, wakaendelea kumnenea, wakaendelea kusema vile wanataka. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri. Geukia jirani mwambie kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. So baada ya vita na baada ya hiyo mambo yote, angalia mwenzako mwambie kile kitakusaidia ni kukubali kumpenda Mungu. Hata kama watakuchukia, wewe kubali kumpenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. My message, na message yangu ile nilikuwa nawaonyesha, ninasema ya kwamba hata kama watakuchukia, Bwana Yesu apewe sifa, bado Mungu atakupenda. Haleluya. Hata kama watakuchukia, Bwana atakupenda na atakusaidia na atakuponya.
Yes. Amen. Yes.
Usishike mtu mwambie atakuponya. Yeye aliye juu atakuponya. Kile unahitaji ni kumpenda. Hata wakikuchukia, zidi kupenda Mungu. Hata wakikwambia wewe unaendana kanisa, wewe usijui kulienda, wewe tingisha mwenzako mwambie wewe zidi kupenda Bwana, na yeye ataleta msaada, ataleta msaada katika maisha yako, ataleta msaada, ataleta kukupenda. Hata wakikuchukia, angalia mtu mwambie, hata kama watakusaidia, bado Bwana ataleta mapendo kwa sababu unampenda. Anasema vitu vyote vitakuwa sawa kwa yule anayempenda. Sitingishe mtu mwambie mambo yakuwe sawa. Haleluya, mambo yakuwe sawa kwa sababu utampenda Mungu.
Amen. Amen.
Angalia mwenzako mwambie kumpenda Mungu ndio kitu cha maana. Hiyo ingine weka kando. Hata kama unasemanga aje. Haleluya.
Amen.
Hata kama unasemanga aje, weka hiyo mambo zingine kando.
Yes.
Weka vikwazo kando. Weka masengenyo kando. Ile shida inasababisha mkufe mapema ni juu ya nini? Nilisengenywa kwa hiyo kanisa. Sasa ni wapi utaenda? Hata kwa chama si kuna masengenyo. Mbona unainuka sana ukiongea kwa hiyo kanisa ulisengenywa? Wewe huko tayari na Mungu. Mimi hata mnisengenye sikuwezi nikakosa kuhubiri. Nakujanga hapa na waangalia, Bwana asifiwe, pokea ndio hiyo, na ninajua ni wewe ulikuwa chairman wa kunisengenya. But I don't care about that. Sina shughuli na hiyo. Inauma, lakini ukiwa umejazwa na Roho haina shida. Unless wewe roho mnusu. Na Yesu alijua kana kwamba tutakwazwa. Nadhani sio alisema utakwazika, usikwazike kutoka asubuhi mpaka jioni. Mbona nyinyi mnakwazika mwezi na mwezi mwingine?
Alafu unakuja hapa tung'oe mapepo, tutang'oa aje? Tunang'oa aje na wewe unajua secret mahali iko. Amen. Saa zingine ni sisi tunajiwekanga kwa shida. Angalia mwenzako mwambie saa zingine ni sisi tunajiwekanga kwa shida. Kwa hivyo kile tunahitaji ni wewe mwenyewe ukate kamba. Hata kama walimchukia, wakamkasirikia, finally maono ilitimia. Kwa hivyo unapaswa kujua kile cha Mungu kwako kitatimia, hata kama wamesema nini. Kitatimia hata kama watasema nini. Where is your sister? Simuoni. Na yule mwingine hajafika. Kwa nini? Ama ameendeka huko. Praise the Lord. Hallelujah. So kile tunahitajika kwetu ni kumpenda Mungu. Wewe unaogopa usibebe mimba na wanaume hawabangi mimba, kwenda wewe. Si ukule. Huyo ndiye umembarikia abebe mimba, mama yako abebe mimba. Hallelujah. Wakazidi kumwinukia, wakazidi kusema yeye hawezi, wakazidi kusema yeye hastahili, lakini baadaye maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu alikuwa mwaminifu kwa Yusufu. Angalia mwenzako mwambie, na yeye Mungu atakuwa mwaminifu katika maisha yako. Hallelujah. So wewe hauhitaji mambo mingi, wewe angalia mwenzako mwambie mimi sihitaji mambo mingi. Ni kama wale watu wanakuanga ati oh, huyo fulani asipokuwa na mimi hawezi. Mwingine alisema kama hata nunua chakula sitakula. Na sijui kama leo anakulanga. Anakulanga? Anakula akiwa na ashameza wembe. Ndio sababu nitawaambia nyi watu wadogo, wacheni ujinga. Nikikwambia huyu kijana achana naye, achana naye. Nimeona kamsichana kamoja. Ngola juu. Nimeona kamsichana haina shida. Mwanaume, mwanamke. Haleluya. Mwanamke akatolewa hapo. Which means aliua wa kwake. Aliua huyo alitolewa hapo. Ni hamkuumbwa, si ndio tuliumbwa. Ndio. Hamjui hiyo. Ni hamkuumbwa, sisi ndio tuliumbwa. Alafu akalalishwa hapo, mwanamke akatolewa hapo. Ukihesabu zako si zote kama hizi zetu, hakuna moja na ndio wewe. Unajua hiyo? Kuna wewe hujui? Unajua? Alafu sasa unaanza kulia kwa nini? Unaanza kulia wangu amechukuliwa nini? Tuende ushikilie hapa useme na hiyo mbavu mahali iko. Niongee kwa jina la Yesu. Narudi hapa. Hey! Angalia mwenzako mwambie wewe power. Tumia mamlaka hiyo, mamlaka. Situmie mamlaka jamani. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie akileta shida Shida aje? Analeta shida aje? Kwani angalia mwenzako mwambie acha ujinga wewe. Aiwe. You have power. Sasa tumia hiyo mamlaka, na kama unaamini Bwana na yeye atakusaidia. Kama unaamini Mungu atakusaidia, mambo yote yatakuwa sawa. Salimia mtu wawili watatu, waambie mambo yatakuwa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Hebu oneni huyu mtu wa katikati yenu anafanya kama joy. Haleluya! So tuko na mamlaka, hata kama walimdhihaki, hata kama walimpiga, lakini baadaye alikuja kuwasimamia, maono ikatimia. Tunaongea na mtu siku ya leo, si maono ya mtu itimie, hata kama walipinga, hata kama walikupiga, kuanzia leo maono itimie.
Amen.
Wewe ni nani utang'oa hapo? Si ung'oe hii kitu bwana, inaongea vibaya. Na inaniua huku ndani na mjanipea chakula. Haleluya. Kama tuache hivyo juu utakaa hapo, utatoka huko kaa hapo. Kwa hivyo chochote ambacho walishuhudia kuanzia leo kianze kuendelea. Kianze kuendelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndoto ianze kufufuka. Maono yaanze kufufuka. Maisha yako yaanze kufufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey! Angalia mwenzako mwambie kaa hapo na maringo yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata kama walipigana, haleluya, hata kama walipigana, finally sikia maandiko vile inasema. Inasema nini? Hii kitu imenisumbua leo, sijai kuliwa akili kama hii. Venye ilikuwa smart that when Thursday. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee nisikie inasema nini. Yeah. Inasema nini?
Akaota ndoto tena nyingine.
Akaota ndoto tena nyingine.
Akawaambia ndugu zake.
Akawaambia ndugu zake.
Akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine
Akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine na tazama,
na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Jua na mwezi na nyota 12 zikaniinamia. Hiyo inamaanisha nini? Watakuja kumpigia magoti ama kumuinamia. Angalia mwenzako muulize ni nini inakusumbua? Hiyo inakusumbua, si Mungu akupee, na akikupea waliokudhihaki, waliokupiga, waliokusumbua kwa mambo yao wote wafungwe kamba moja, waletwe, waambiwe ndio hao. Wakati mmoja nilisingiziwa kwenye ibada, tulikuwa ni Tuesday, nikasingiziwa, nikaambiwa mimi naharibu msichana wa mtu fulani. Amen. Kwa hiyo anakula, anachukua, anafaa, anafanya kila kitu kwangu. Hawakuona hiyo, wakasikia akisema vitu zingine, na wakakuja wakanishika na wakanipata, nilikuwa one on one. Tukaingia kwa Range Rover, tukajaa, tukaenda hapo ndani. Tukiwa hapo ndani, kaambia Mungu, si unajua ukweli, jidhihirishe. Wakafanya vitu zao zote, finally wakaambiwa hakuna kitu kama hii. Hata msichana akaenda mpaka akaenda kufinywa, akaambiwa hajui mwanaume. Askari akaniuliza, unataka kuweka kesi? Na mimi ndio ni mjinga, nikakunywa maji, kafungua maji vile aliniuliza, fungua soda. Amen. Nimemstaki kwa Jehova. Hata wa leo, hata wa leo, hata kama ni baba na ni shushu, wewe ni aye, ni aye. Finally alikamata babake hapo kwa stairs, akamwambia unajua nakumisiaga haki. Don't try that. Don't try that. Yeyote aliyekuwekea.
Mzigo usio wako. Konga mtu mwambie, yeyote aliyekuwekelea mzigo usio wako atabeba mwenyewe, na iende ikiwa mara saba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Iende ikiwa mara saba. Yeyote aliyekuwekea mzigo, walimuuza Yusufu wakidhani maono itaisha, lakini haikuisha. Tunaongea na mtu ako hapa, amesumbuliwa na wachawi wa kwao, amesumbuliwa na maadui, ameambiwa hataendelea. Jitingishe yeye, mwambie kuanzia leo maono yangu yanalipuka, kuanzia leo naenda mambo mengine ili maono yakafufuke. Kuanzia leo ushindi upatikane. Pokea ndio hiyo.
Amen.
Na si kuona umbaya, tukaendelea. Alikuwa ndiye bosi wa church, alikuwa ndiye bosi wa kanisa, akakula 70,000 ya church. Mzee kaenda kotini akasema niko nikaulizwa unataka kulipa, nikamwambia pesa gani? Pesa mbili. Haleluya. Alichokuwa nacho chote. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo atakayecheza na wewe akutane na Jehova mwenyewe. Akutane na Jehova mwenyewe aliyezuilia maono yako, aliyezuilia Yusufu wako ndani yako. Kuanzia leo katika jina la Yesu, kanisa pia aondoke kwa barabara ili ukapate upenyo. Tunavuka tukienda mwaka ingine, na wewe uvuke, uwaache, uende kwenye upenyo na baraka. Si mtu aseme yes. Usicheze Yusufu aliyemfunga, bado ndiye alikuja akakuwa komanda. Kaenda pale akakuwa ndiye anaulizwa na mfalme, tuambie aje fulani. Gonga mtu mwambie kuanzia leo beba maono hafi, hata wakijaribu kukuua hautakufa. Nasemaga siwezi kufa, na kufaje sasa? Mchawi mmoja alijaribu kuniua nyumbani, anaponiona nimeshuka ananisalimia tu. Nikishuka kwa gari anakuja pia ananisalimia. Siku moja nilikuwa na 7 days ya maombi. Nikakuja nikishuka kwa gari nikamwona yule mama ndio huyo. Anatembea hivi. Pia akanisalimia nikamwambia mama, habari yako mzuri. Unaona, unatokaje Nairobi? Nikamwambia lakini ujue kutoka leo nimekujua. Mambo ni mangapi? Ni mawili. Uniache ama nikirudi Nairobi turudi na wewe. Kaenda akatumana akasema ambieni huyo kijana, huyo kijana tutaonana. Nikapanda gari. Nilipopanda gari ikaenda soko ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikaenda ikaegemea mti. Mimi mwenda wazimu nikashuka. Nikaingia ya kuteremka kurudi nyumbani. Kaenda nikamwambia nimekuja sijakufa. Gari imeanguka lakini nimetoka mzima. Lakini na wewe haki ukimaliza wiki mbili sina Mungu. Alienda hivi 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 akakanyaga mahali hiyo mguu kisha kulala hosi, hiyo mguu inaweza ua. Kulala hosi hata waleo kaburi yake iko flat wanalimanga. Hivyo si uangalie mwenzako mwambie huyu anayekutafuta ajui anatafuta nani. Ajui anatafuta nani. Haleluya. Asifiwe Yesu. Haleluya. Siku Naomi anazaliwa, mama wa huyo mtoto au watu walinitafuta mpaka finally nikamwambia tafadhali simu mdogo chache simwende. Siku yenye Naomi anazaliwa wakaenda wakakaa kikao ya mama, alikuwa ameshiba kama hao. Akakaa hivi akaulizana, sasa mtoto anazaliwa atafungwa pampasi gani? Tulikuwa that time tulikuwa tunasukumana tu. Analeta wapi? Ndio sababu nawaambia nyinyi si wazuri. Siwezi kawaamini nyinyi. Siwezi. Amen. Wakakaa chini wakasemezana, hata katazaliwa wapi? Kwangu tunazaliangwa kwangu, sio hospitali. Hiyo nikaweka tiki. Namba 2, atazaliwa ashikwe aje? Hiyo ni ya Mungu, kwani ni wangu, sio mimi nilimleta. Amen. Wakaongea wakaongea. Hiyo asubuhi saa 9 masaa naamuka kuomba, mama akaniambia na kumeharibika. Ikifika saa 10 Naomi akazaliwa. Na ikifika asubuhi anakuja kuconfirm, aki mchawi ni mjinga.
Mchawi ni mjinga, anafaa kuja kuconfirm kama kamezaliwa ama mumekula ama uko bado na mume wako. Yaani ni mjinga. Angalia mwenzako mwambie wewe, acha hiyo bwana, usikue mjinga. Akakuja akikaa chini, kakalia hapo kwa kitanda, na akiwa hapo hapo, mtu niliyekuwa nimeombea, hata sikuwa nimekaa miezi 2-3 nikiwa kwa huduma. Haleluya. Ndio nimefungua madhabahu na Onyana amezaliwa, ndio hii wiki moja kamezaliwa. Ndio sababu tulikuwa tunamwekea birthday, na bado msana wangu itakuja, nitaiweka moja tu ya kushangaza watu. Very soon. Very soon. Sasa na msemi imeni, siasemi imeni mwenyewe. Haleluya. Hello. Akiwa hapo, yaani Mungu ni wa ajabu. Jamani, simpende Mungu. Angalia mwenzako mwambie, simpende Mungu jamani. Haleluya. Simpende Mungu jamani. Hii kitu hata naweza aje. Simpende Mungu jamani. Haleluya. Yaani ukipenda Mungu tu mambo yatakuwa shwari. Gusa mtu mwambie mambo itakuwa shwari. Waliongojea ufukuzwe, wafukuzwe, wakupate umefukuzwa. Watafukuza mwenyewe badala wewe. Haleluya. Wakaendelea kufanya akiwa hapo tu, Mungu akatuma mtu. Mama kujangi kanisani na hata simkumbuki na hata sijui, akakuja amebeba akasema nimeambiwa kumezaliwa mtoto. Yakabalados. Angalia mwenzako mwambie kuna njia. Hata walisema hakuna njia, kuna njia. Na akatupatia za ungapi? Mwambie umeona Mungu vile anatenda. Nikaambia msichana alikuwa hapo, alikuwa anaitwa Miriam. Nikamwambia Miriam, pika chai na uchukue mkate upake bandi nyingi, upee mama fulani. Ha? Basi wewe. Na nikamwambia, akasema na mmefanya mzuri yake, nimekaa bila kukula Blue Band. Mchawi ni mjinga. Nimekaa bila kukula Blue Band. Alikula mkate nusu peke yake. Naye kutoka hapo hata wa leo, hey, hata wa leo kiliumana. Hata wa leo kiliumana. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo mchawi wako kiumane, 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 si kiumane, si kiumane. Siangalie mwambie kiumane, siangalie mwenzako mwambie kiumane. Haleluya. Sema kiumane leo. Aliyekupangia mipango mbaya, wale ndugu zake Yusufu, maandiko inasema ya kwamba hata ikafikia kumuuza, wakapeleka ile nguo mrefu wakampelekea baba yake, lakini wakasema ameenda bali Bwana yupo. Wakamnyang'anya koti, kumbe sio koti original. Original ilikuwa ndani yake. Tutingishe mwenzako mwambie ile nyota walichukua ile feki, ile original iko ndani yako. Na ing'ae, ing'ae, ing'ae in the name of Jesus. Ile pesa walichukua feki, ile iliisha. Upokee zile original kwa jina la Yesu. Leo akakula akashiba, mtoto wake akazaa, tukamchangia mpaka baba. Angalia mwenzako mwambie hiyo kashimo unachimba, chimba kiasi, uende unajichimbia. Siangalie mtu mwambie chimba hiyo shimo unachimba kiasi, huenda ni wewe unajichimbia. Haleluya. Tingisha mwenzako mwambie by fire by force, kile walisuilia kwa maisha yako, kile walisema hutafanya, in the name of Jesus. Siinue mikono miwili juu, sema kwa jina la Yesu, nimekuja kupokea, nimepokea kuhama, nimepokea kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Wakampeleka kule kuna ufalme, wakamuuza Misri, kutoka kwa mateka akawa kiongozi. Siangalie mwenzako mwambie, naye Danieli ndani ya maisha wakamweka ndani. Andiko inasema ufalme ukaharibika, maono ikatimia. Kuna mbadilishaji maono ambaye ni mmoja ya wale wameshikwa mateka. Kumbe kuna mtu anatolewa kwenye kilio akafurahia, kuna mtu anatolewa kwenye kutoka kuheshimika akaheshimike.
Juu sema, kuanzia leo natoka kwa shida nikawe tajiri, natoka kulia nikawe kwa furaha, natoka kuachiliwa nikawe kwa kupendwa. Si mtu apokee, apokee hiyo, hata kama ni uchawi. Ni kuanzia leo tunatuma moto, tunatuma moto. Yule Mungu aliyenisaidia akusaidie, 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 uvuke hiyo mishale na madhabahu, uvuke hiyo madhabahu na maagano, uvuke hiyo. Ungeelewa, ungesimama na kusema leo ninavuka. Ni mwezi wa Disemba, kesho ni Disemba, tunaingia hiyo mwezi preparation month, preparation month, mwezi wa kuandaliwa. Ukienda Januari unavuka bila kilio, haijalishi walifanya nini, tunavuka hiyo. Ni mitego, ni madhabahu, tunavuka hiyo, tunaenda mambo nyingine. Mtumishi wa Mungu akiwa analala pale kwenye gereza, anangojea kuhukumiwa, mambo ikaharibika nje. Ilipoharibika nje, maandiko inasema ikaharibika. Mfalme akaona giza, kumbe yule amebeba ile maono na amebeba taa ya maisha. Ni wewe umekataliwa kwa hiyo mboma, ni wewe umekataliwa, ndio umebeba taa ya hiyo nyumba, sio pokeni hiyo. Wewe ndio umebeba taa ya hiyo ndoa, wewe ndio umebeba taa ya hiyo familia, sio pokee. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Maandiko inasema yule mtu aliyekuwa karibu na mfalme akamsongelea, akamwambia hii maandiko haijulikani, lakini kuna mtu mtafsiri wa ndoto yuko gerezani, mmoja wa mahabusu, utaachiliwa, utaachiliwa, utaachiliwa by fire, by force. Si useme leo madhabahu ya kwetu itaniachilia by fire, by force. Maandiko inasema mfalme akasema, mleteni huyo kijana. Akatokea nabii, nabii ameheshimika, akauliza mfalme, nina nini bwana? Nimekosa tena. Akapewa kiti kizuri, akaambiwa kuna maneno mene mene tekeli, akaanza kutafsiri, sio mamlaka ya kupenya kule walizuiliwa. Hey! Pokea mamlaka ya kusaidisha ndoa yenu, ya kusaidisha mama yako, ya kusaidisha familia yenu. Leo ninaachilia mamlaka hiyo iliyopata mtumishi wa Mungu kutoka kwa jela akaenda kuwa kiongozi, akaingia palace, akawa mtafsiri wa mfalme. Sijui ni nani huyu, amekuwa jela ya umasikini, ya shida za kwao, ya mahangaiko ya kwao. Leo pokea utawala mpya. Akatolewa jela, akasema inamaanisha, akaambiwa kaa hapa uwe unatafsiri kutoka Misri kwenda Kanaani, kutoka prison kwenda kwa mfalme. Zungusha mwenzako mwambie hapana, haiwezekani. Kuanzia leo tunatoka Misri, tunatoka Misri, tunatoka gerezani. Hizo gereza wametuweka za kichawi uchawi, za kukosa fedha, hizo gereza tumewekwa na maadui, tumewekwa na wachawi, tunaondoka leo. Sitingishe mtu mwambie kama hawoi, tunaondoka hizo gereza, tunaondoka gereza, tunaondoka gereza. Siseme naondoka hizo gereza, wamekufunga, wamesema utaendelea. Tembea, sema naondoka, sema naondoka, sema naondoka, sema naondoka, siutembee. Kutoka kufungwa kuzaa kwenda kupata mapato, kutoka kutokuendelea kwenda kuendelea, kutoka kutokusomesha. Uliza atazaliwa aje? Ni huyu ananiambia naenda boarding. Kuingia kwa kampuni, mama wake ana kampuni lakini iliisha, hata anakuwa mpaka kinyozi. Ya mwenzako mwambie walichimba shimo, lakini na wahurumia, wataingia wenyewe, wataingia wenyewe. Sitembelee watu wawili, waambie mtaingia mwenyewe.
Mtu acha uchawi hapo. Ama niwapige na hiyo. Maisha yako ikawe matamu kama hii chungwa. Nimekubariki. Bwana, mtoto huyu ana kilio. Wachawi wamempiga, maadui wamempiga, na jambo moja aliyo nayo, anaamini anaweza. Nimempa chungwa, ishara ya tamu, maisha ni tamu, ndoa tamu, mambo matamu, kila kitu tamu. In the name of Jesus, hata wewe pokea ndio hiyo. Hey! Aiwe. Ndisa mwana na kuwetu. Yaani wamemfunga, wanangojea wamwambie vile kutaenda. Kumbe Mungu ana mipango nyingine. Sitikise mtu mwambie wewe wacha wapange, lakini Mungu ako na mipango nyingine. Wamepanga kukuacha, Mungu ana mpango wa kukuchukua. Wamepanga kukutesa, Mungu ako na mpango wa kukuokoa. Sipokee ndio hiyo. In the name of Jesus.
Si twende nyumbani. Walipanga kukukumaliza.
Walipanga kunimaliza.
Na Mungu wangu ametumana.
Wewe muimbe wimbo vile mnaimbanga.
Ah, wangu. Ukiona mtu haimbi, yeye anafunganga kanisa. Ukiona mtu haimbi, jua ni mchawi wako. Mwangalie uone kama ana smile. Kama smile, jua anauliza atatoka hapa lini akuroge. Naye atakuroga mdomo ikuje pande moja. Ngoja ngoja bwana. Bwana asifiwe. Wakati waliona kanyumba kameinuliwa na kamewekwa simiti. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mpaka ango yule tungemuita ndati, si ulimwona? Ndati akakuja.
Angalia mwenzako mwambie atakiona. Alipojibiwa hivyo akaenda akarudi akakuja akauliza, kwani mnapiga mpaka na simiti tena? Aha. Itapolo ako huko. Nikamwambia shikana na mama yako. Chukueni dawa. Chukua dawa.
Shikeni dawa.
Chukua dawa. Akachukua. Shika dawa. Shika dawa. Shika dawa wewe niki. Shika dawa. Ongeleza hiyo dawa. Sasa huku ni kwa mganga ama ni kwa wapi? Regina, huku ni kwa mganga ama ni kwa pastor? Wewe unaona aje? Chukua dawa. Akachukua dawa, then akaenda. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kwani niliwaambia mkaange nyumba? Kamwambia roga. Kutoka hiyo siku hajaikucha. Hiyo ni yako beba, kwani unarogea hapa? Hii ndio nimerogea hapa, nimekuonyesha vile utaenda kufanya. Haleluya. Kutoka hiyo siku
Anapitanga anaangalia.
angalia mwenzako mwambie na yule wa kwako. Kuanzia leo ni kuangalia tu. Ukiwa unaendelea. Tuseme I'm ready. Sema niko tayari. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo.
Kama ulikuwa unataka kufanya hivi.
Baba Jay ashafanya. Baba Jay hata hana shughuli za kufanya hivyo. Ni mchawi mkubwa kama mimi. Mchawi mkubwa kama mimi. Bwana asifiwe. Kuanzia leo Gideoni akapata ushindi. Maadui wakainuka.
Wakaanza kupigana na yeye. Angalia mwenzako mwambie, lakini hawakufaulu. Akaenda kwa Jehova akamuuliza, Bwana, hii itanisumbua mpaka lini? Akamwambia, hii ni madhabahu ya baba yako, nenda uchukue ng'ombe ya miaka 7, leta kwa madhabahu, na asubuhi utapata wameisha. Haleluya. Leta sadaka ya miaka 7 na asubuhi. Angalia mwenzako mwambie, asubuhi utapata kuna tunavuka mwaka wa mateso na kilio, tunaenda mwaka mwingine umejaa neema. Lakini ni kwa yule ambaye atakayependa Mungu. Hata mimi nasikia ni kama sikia vizuri. Niwaambia wiki hii, wiki inayokuja tukianza Disemba, nitaingia kidogo, niende nikuwe sweep. Sweep. Niende tu niingie mahali. Nina places mbili nimepewa, na ngojea Mungu amue moja. Maana siwezi nikajikatanisha. Kama sio hivyo nichukue wiki moja ya huko, wiki moja ya huko kwingine. Niende tu na nivue mavazi ya uchungaji, nikuwe tu gologwai ya kawaida. Watu wakiombewa touch, napokea touch. Hallelujah. Wakirusha miguu nirushe. Alafu kutoka hapo nikuje. Angalia mwenzako mwambie, nikikuja tu wa kwenda na ndege ataenda na ndege. Wa kununua gari anunue gari. Wa kuweka biashara apate biashara. Wa kupata bwana apate bwana. Aliyeachwa wakuje mbio. Shida yeye mnasemanga simtaki huyo, simtaki huyo. Na ni kama kosa kidogo tu, kidogo tu mtaki aje. Na walimwambia usiku mzima nakupenda, sitawahi kuacha baby, maua, sijui watermelon, slippers, ukamuita hiyo majina. Sasa tumakosa kidogo. Haleluya. Ikawa sasa umtaki tena. Uliza mwenzako, muulize unataka wako? Sasa waulizani juu ni wachawi. Angalia mwenzako mwambie by fire by force. Kile walichoiba kiregeshwe. Kiregeshwe kwa maisha yako. Kile waliiba kiregeshwe leo. Nisome maandiko ama niwache? Tumechelewa. Ni nyinyi mmechelewa, sio mimi. Haleluya. Hebu soma mstari moja tu. Genesis 41 1 to 4 na 41 37 to 45 tumalize. Usikie, ndio hiyo habari tu nimefanya kuharakisha kabla msomaji hajasoma. Amen. Huyu mtoto Mungu ambariki kule aliko. Hizo siku zote Peter Mdasiri amepotea. Amekuwa tu ananisalimia na anisalimii kwa simu, kwa message tu, na si message ya mambaya, ni message ya kakitu. Niambia baba sio. Anaweka kakitu. Wakati ulikuwa mbali, ulienda tu hata utoangi sadaka. Ukienda mbali mtoangi sadaka. Habari? Umeokoka? Unataka kuokoka? Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe. Na usiokoke ukitaka bibi. Umeoa? Umeoa? Unataka Yesu? Yesu anaweza mambo yote. Nitumpe. Nisemee kwanza kidogo. Tumpe.
Mwanzo 41 mstari wa kwanza. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima,
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima,
Farao akaota ndoto,
Farao akaota ndoto. Sikia habari ndio hiyo.
na tazama,
Na tazama,
amesimama kando ya mto.
amesimama kando ya mto,
Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono
na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono
walipanda kutoka mtoni,
walipanda kutoka mtoni
wakajilisha nyasini.
wakajilisha nyasini.
Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma ya kutoka mtoni,
Na tazama, ng'ombe saba wengine
wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, nyuma yao kutoka mtoni,
wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda,
wabaya, wamekonda, Wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine
Wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine. Simuache hizi vitu.
ukingoni mwa mto.
Simuache hizi vitu ndio mkue kwa neno.
Ukingoni mwa mto.
Ukingoni mwa mto.
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda.
wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono.
Oneni vile Yusufu anaenda kutoka huko kwa mashimo.
Basi Farao akaamka,
Basi Farao akaamka.
akalala, akaota ndoto mara ya pili.
Akalala tena. Akaota ndoto mara ya pili.
Tazama, masuke saba yalimea katika mbua moja,
Tazama, masuke mmoja walimea katika
mbua moja makubwa mema.
makubwa mema. Ni the same tu.
Na tazama, masuke saba yamebeba,
Na tazama, wengine saba wamenona,
yamekaushwa na upepo wa mashariki,
yamekaushwa na upepo wa mashariki. Ile nzuri ikakaushwa na upepo wa mashariki.
yakatokeza baada yao.
Yakatokeza baada ya
Kisha haya masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa.
masuke saba waliokonda wakakula wale wamenona.
Basi Farao akaamka.
Basi Farao akaamka.
Kumbe ni ndoto tu.
Hey, kumbe ni ndoto tu. Hey, angalia mwenzako mwambie, wakati Bwana ataanza kukutafuta hakuna atakaye kuzuia usipatikane. Hakuna. Wakati Bwana ataleta hiyo contract yako, mtu atachukua aandike, alipishe mamilioni na ikuje kuanguka kwako.
Amen.
Sikia vile Bwana anasema. Ukaenda aje?
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika,
Asubuhi akafadhaika rohoni.
akapeleka watu wakaitwa waganga wote wa Misri
Waganga wakaitwa, vile mlienda kwa waganga wengine,
na watu wote wenye hekima walioko.
na watu wote wenye hekima waliokuwa.
Farao akawaandikia ndoto yake,
Farao akawauliza ndoto yake,
wala hakuna aliyeweza kumtafsiria Farao mambo hayo.
wote wakawa wajinga. Mchawi aliyekuwa anasema unaendelea, kuanzia leo akuwe ntoma. Aliyekuwa anaonyesha picha yako vile unaendelea, si hata hiyo kioo isione tena, hiyo kioo isione tena. Wakajaribu kutafuta njia, ni nini hii, ikakosekana. Sikia vile kulienda.
Basi mkuu wa wanyeshaji akamwambia
Basi mkuu wa waonyeshaji akawaambia, akamwambia, ehe,
Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
na yakumbuka makosa yangu leo.
Farao aliwakasirikia watumwa wake,
Farao akawakasirikia watumwa wake. Kumbe ni hii maiki yenu inanisumbua hapo.
akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari,
Akanitia nifungwe nyumbani
nyumbani mwa mkuu wa askari,
mwa mkuu wa askari,
mimi na mkuu wa waokoaji.
mimi na mkuu wa waokoaji. Sikia sasa, hiyo ni habari ya Yusufu.
Tukaota ndoto usiku moja,
Tukaota ndoto usiku moja, mimi na yeye,
mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota.
kila mtu na tafsiri ya ndoto yake, tukaota.
Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana
Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana. Sikia, huyu ni mkubwa, yule ambaye anaambianga Farao, anaambianga mfalme, hatutaenda Kangundo, tutaenda Mombasa.
Mwebrania.
Yule anaambianga our President Ruto, hautaenda Kakamega, utaenda kule Mwingi Tuso. Ndio huyo msemaji anamwambia leo kuko hivi, tutaenda hivi. Sasa akaenda akaanza kumwelezea habari hii, habari ambayo ni ya ndoto iliyootwa na mtu na wale watu waliokuwa pale. Maandiko inasema ya kwamba walikuwa wameota ndoto moja na inafanana. Sikia mahali Yusufu aliingia.
Na huko pamoja palikuwa na kijana
Na huko pamoja kulikuwa na kijana mmoja Mwebrania,
Mwebrania, mtumishi wa wakuu wa askari.
mtumishi wa wakuu wa askari.
Tukamwandithia, naye akatafsiri ndoto zetu.
Tukamweleza, naye akaleta ufunuo wa ndoto yetu.
Akamtafsiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
Akamwambia vile inavyostahili. Hii ni njia ya Mungu kutafuta Yusufu.
Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie, hata huyo mgonjwa hajapona kwenu, lazima upeleke uponyaji. Wewe upeleke uponyaji. Hata hiyo nyumba imejengwa kwenu, ni njia moja tu uende wewe ukajenge hiyo nyumba nzuri. Hata hiyo gari haijanunuliwa huko, hata wewe ndio unaipeleka. Ni njia moja wakanyangiwe, ili na wewe utokee hapo. Ilikuwa ni njia moja, wachawi na waganga wasione, ili Yusufu aonekane, ili wewe uonekane. Siangalie mwenzako mwambie leo lazima ukumbukwe na Jehova.
Amen.
Hey!
Yes.
Akamwambiaje?
Ikawa kama vile alivyotafsiri ndivyo ilivyotokea.
Ikawa kama vile alivyotafsiri ndivyo ilitokea.
Mimi nalirudisha katika kazi yangu,
Na mimi nikarudishwa kwa kazi yangu,
na yeye alitundikwa.
na yeye alitundikwa.
Ndipo Farao akapeleka watu,
Ndiyo Farao akapeleka watu,
akamwita Yusufu,
akamwambia Yusufu, come out.
wakamleta upesi kutoka gerezani.
Wakamleta kutoka kwa gereza, from nothing to something. Haiwe kwakeja mundu mwe kuma badei mpaka kwekendo hai. Salimia mtu mwambie from nothing to something. Naomba kuanzia leo utolewe huko wanakusengenya, utolewe huko wanakueleza maneno mabaya, ulete waanze kusema mazuri. Pokea hiyo in the name of Jesus.
Wakamtoa gerezani. Remember ndugu zake walimuuza. Ishindi kusoma. Akaenda akatafsiri, akaambiwa from today wewe si mfungwa, wewe ni mtoto wa palace. Mpaka aliyekuwa amesimamia vyakula na vitu vyote akaambiwa kaa kando, Yusufu take over.
Haleluya. Kikaumana huko kwa ndugu zake, chakula ikaisha. Wakaambiwa mahali kuna chakula tunasikia ni Misri.
Huko Mlolongo Yeremia alienda ndiko kuna kile tunataka.
Amen.
Yaani ujinga hapa.
Haleluya.
Amen.
Ndio sahihi sasa inaongea.
Bwana Yesu na apewe sifa. Wakaambiwa kule kuna chakula na kule mtaenda kununua ni Misri. Si eti ni chakula iliisha, Mungu aliikausha ili wakaona walichotupa. Waliokutupa kwa ubaya leo wakupokea kwa uzuri. Sipokee hiyo uzuri waliiba.
Amen.
Hey!
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba wakaenda.
Sisomi huko. Wakaenda kununua chakula. Yusufu akawaona ndio wale. Akakomandi wafanyikazi na muwawekee na muweke dhahabu ndani ya hiyo chakula. Na muongeze moja ya ndugu yangu. Maana walikuwa wamependana, lakini kale kadogo akangeongea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Wakaenda wakaekewa na wakaulizwa, mmezaliwa wangapi? Hawasemi Yusufu na hawasemi huyo mwingine. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie ni vizuri kuwa unasema ukweli. Hiyo uongo yako acha. Angalia mtu mwambie uongo yako acha. Juzi kuna dada alikuja hapa akaniambia, Apostle niombee na sadaka nitatuma. Haleluya. Nimeona ujumbe asubuhi na aliniambia ni pesa hakuna. Ananiambia Apostle haki niombee. Ile siku nitatoka hapo nipoteze 12,000. Kwani wewe ni mmoja? Baba Joy, Baba Joy. Unajua saa zingine si eti naitishanga pesa juu nataka. But nakupima wewe. Na vima kama unajua nani anaitisha. Na kupima tu. Nione ni unaelewa nani anaitisha. Bwana asifiwe. Niangalia vibaya. Sitaki kusema.
Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hivyo mambo haya yakatendeka ili Yusufu ainuliwe. Tunaongea na mtu aliyekuwa Fungiwa mambo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uchomoke mahali ulifungiwa. Hiyo gereza tunafungua leo, hiyo gereza tunafungua leo. Na waliokuchukia, walioleta fitina, waliosema hutaendelea, waliosema hutaweza, kuanzia leo jambo litendeke, jambo litendeke, jambo litendeke,
mpaka wakutafute, mpaka
Wakutafute.
Weka mikono hivi, sema wanitafute. Wanitafute. Sasa wewe unaweka hivi saidi mile ya tukutuku. Ah, siweke mikono hivi. Mikono kuinua mikono ni hivi. Kama wewe ni mrefu, dunga huko kwa mabati. Mungu atuhurumie, tuinue huko. Haleluya. Sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kila mahali.
Kila mahali.
Wamekalia baraka zangu.
Kitu kitendeke kuanzia sasa. Kitu kitendeke kuanzia sasa. Kitu kitendeke. Waanze kuachilia vitu vyangu, waanze kuachilia maisha yangu, waanze kuachilia baraka zangu, waanze kuachilia pesa zangu. Simpokee neema ya pesa, simpokee. Ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa. Kutoka mtu wa kibarua kwenda kuwa permanent.
Kutoka wenekene mtu. Haleluya. Ile kitu ya masikio haina wewe. Mbona nakuonyeshanga hivi na unafanya? Siko na betri yake, wewe ni nini? Si ni hii. Haleluya. Unaona hata umetoanisha yote. Shika.
Sema by fire by force.
By fire, by force.
Iwe ni kwetu nyumbani.
Iwe ni kwetu nyumbani.
Vile nimeinua hii mikono.
Vile nimeinua hii mikono.
Naachilia moto.
Naachilia moto.
Natuma moto.
Natuma moto.
Natuma moto.
Natuma moto.
Kwa jina la Yesu. Moto. Tuma moto ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Fire! Sema moto vizuri wewe. Sijasema hivi, hii ni yako. Sema fire! Fire ndio hiyo. Fire ndio hiyo. Waachilie baraka zangu, waachilie vitu vyenu, waachilie watu wa nyumba hii, waachiliwe wazee, waachiliwe vijana, waachiliwe wamama, waachiliwe wote. In the name of Jesus. Hallelujah. Chukua sadaka yako uje kwa madhabahu. Mwambie Bwana nimekuja. Chukua sadaka yako uje kwa madhabahu. Mwambie Bwana imetosha. Waote ndoto waliolalia baraka zako. Waote ndoto mbaya waamukie picha yako. Waote ndoto mbaya waamukie biashara yako. Waote ndoto mbaya waamukie mume wako. Waamukie bibi yako. Waamukie vitu zako in the name of Jesus. Chukua sadaka yako nzuri. Kuja uunganishe na hii ya kwangu. Leta sadaka. Kama ni sacrifice utaleta kwa mkono wangu. Mwenye kutuma bahasha, mpaka bahasha zenyewe sijamuona. But I thank God because Mungu ananipenda. Amen. So kama uko na tithe, kama uko na sacrifice, leta kwa mkono wangu vile ilivyo. Kama iko kwa simu, simu ndio utaleta kwa madhabahu. Kuna tofauti ya sacrifice na sadaka. Amen. Kuna tofauti ya sacrifice na sadaka. Hallelujah. Bwana Yesu napewe sifa. Kuna mtu ako hapa na Mungu aniambia kwamba anafanyanga kitu pasipokuwa ni uwezo wake. Amen. Niingie kwa hiyo ama nisiingie? Nimesema mchukue sadaka, sijasema mkae chini. Unafanya kitu lakini si kwa uwezo wako, si kwa hiyo mambo yako, sio kwa hiyo. Bwana Yesu na pesa. Haleluya. Bwana anasema ukombozi wake umeachiliwa. Right now, ukombozi wake unaachiliwa. But kunahitajika sadaka, maana ni mtu alichukua mguu wake na akachukua mikono yake
Akamsalimia, akamwambia kama ni mwizi enda ukaibe, si kupenda kwake. Akasoma nyota, akaona vile ilivyo. Sasa huyu ananipigia, ako sawa kweli? Amen. Haleluya. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Wewe Raula. Amen. Chukua sadaka yako, kama ni sacrifice ya kujifanyia madhabahu, ukuje hapa. Hiyo utaleta baadaye, ama utaleta hapa nishike kwa mikono yangu, nitaweka hapa. Bwana akusaidie. Haleluya. Tunafaa kuwa tuko na kawimbo hapo kabiti. Basi kama hakuna watu wako na sadaka, God bless you. Mimi sikai hapo. Amen. Sikai hapo. Kama umetoa sadaka yako, amka. Nilisema hata mchukue sadaka, sikuambia mketi chini. Yule mtu mmoja na hurumia akikaa ni huyu mmoja tu ako kwa hii kiti kubwa, na hata yeye ako na nguvu. Kimbia, amka na miguu yako, leta sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, yeyote atakaye kutolea sadaka apone, akombolewe, atoke kwa kifungo cha uchawi, cha umaskini, cha kukosa kazi, cha kukosa kuendelea. In Jesus mighty name. Bwana, wakija kwa madhabahu kama vile huwa ninaenda, Bwana, asubuhi niliweka sadaka kwa baba yangu, na vile niliweka, Bwana ukaniletea yangu. Naomba Bwana, wakiweka wapatie pesa yao, pesa ile wanataka, mali zile wanataka. Wengine wanalia wajui waende wapi, lakini Bwana umewafungua, umewaleta kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi. Haya, leta sadaka yako kwa haraka. Leta sadaka yako kwa haraka. Kimbia, simama pande hii, leta sadaka yako. Simama pande hii, kama ni sacrifice au ni fungu la kumi, utaleta kwa mikono yako. Kimbia kwa haraka, we have 10 minutes. 10 minutes. Kimbia kwa haraka. Nimesema pande hii tusimame tulete sadaka. Ala. Kimbia ulete sadaka yako, kama ni fungu la kumi ama sadaka ya kushukuru. Baba, nanena baraka kwa hii sadaka. Ponye mtoto huyu, fungue na mnenea maajabu na miujiza. In Jesus mighty name, naomba na kuamini. Amen. Tutaongea baadaye. Kimbia kwa haraka, leta sadaka yako baada hii. Sijui nani mwingine hajasimama, hajaleta sadaka. Kimbia ulete sadaka yako. Basi twende pande hii nyingine. Twende pande hii nyingine. Simama kwa haraka. Bwana wa mabwana. Baba, nanena baraka ni kwa ajili ya fungu la kumi Jehova Jireh. Saidie mtumishi wako, mponye, muinue, mbariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Kwa atakapokuwa umetenda, zaidi nitakuinua, nitakubariki. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba na tukuamini. Amen. Nenda uone Mungu. Kuna njia Mungu anaenda kufungua na yeye ndiye anajua kutoka hapo. Utaniona hata kama si ibada ikiendelea. Kimbia kwa haraka, wale wengine hawajatoa sadaka yao. Namba ni hiyo, tutatumia 0724 013 274. Kama ni fungu la kumi, nimesema njoo uje unishike mkono nitamke baraka. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni. Nasema ni pande hii tuharakishe sana. Kama ni simu umetoa na simu utaileta hapa mbele ikunywe roho kidogo ndio uchukue. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh, hakuna, oh, hakuna, Kama wewe. Simamisha hiki kitu. Mungu, weka picha. Hakuna kama. Simama na miguu yako tumshukuru Bwana just 10 minutes. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama.
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
Oh! Yentelelelelebo.
Hakuna kama wewe.
Inua mikono yako ukiwa umeiangalia hivi. Baba, katika jina la Yesu, natabiria mikono hii isiwahi kaukiwa. Kwa wale wametoa na wale hawajatoa, isiwahi kaukiwa. Bwana Yesu, ukasimame na ukaonekane na ukatukuke. Na nena baraka kwa watu hao wale wamekutolea Bwana wao kwa times 100 times mara 100, na wengine mara 1,000,000, na wengine mara 2,000,000. Bwana, i times, i multiply, i multiply, i multiply hiyo sadaka na fungu la kumi. Bwana, nimefungua hiyo milango, waonekanie, wasimamie, watendee. In Jesus mighty name. Mtu aseme amen. Chukua hizo ni mali zako, weka kwa mfuko. Bwana akuonee huruma na akuonekanie. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Kama kuna mtu ana any ahadi ya kulipa renti, kuna watu last month hawakulipa, naweza ukaleta. Now, katika hiyo jambo, I want to speak blessing to somebody. Nataka watu 12 mkuje tu hapa na unipatie shilingi 100. Usitake kujua ni nini nataka kufanya, but just come. Nataka watu 12, kila mtu aniletee 100 tu. Kimbia na mimi nitabadilisha hiyo 100 na kitu iko hapa tu, usijali. Kimbia, kimbia ukuje hapa. Hao watu 112, simama tu hapo kwa laini, kimbia tu. Sijui nipeane disi ama nipeane uchawi, nipeane nini? Nyinyi wawili mmekuja kwanza, nikupee disi ama uchawi? Uchawi. Tembe ngapi? Ah, wewe acha sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kimbia tu, kimbia tu, kuja, kuja tu, kuja hawa watu 12, kuja hawa watu 12, kuja hawa watu 12, kuja hawa watu 12 tu. Ninajua ni kwa nini nataka kufanya hivyo, na si eti ni njaa niko nayo, hapana. Kuja tu, simama hapo. Kama ni hiyo nimenigusa saa hii, usiweke kwa sadaka. Toa hii sadaka. Utasimama kama ni simu yako, utaweka hapo. Utasimama hiyo stairs moja, ukuje uchukue ka kitu yako hapo. Bwana Yesu, naomba hii iwe ni roho ya ushindi na kufuka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Weka uwezo kwa watu hawa, wewe ndiye unajua.
Umeongea nini kwao na unaenda kutenda nini? Kuna mtu amesumbuliwa, hata watu wengine wakachukua baraka zao. Basi unapoenda kufanya vile utasema, Bwana ukatimize na ukatenda. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Omba na kuamini. Imefika 12. Songesha hii kitu hapa. Soa, toa hiyo kitu. Toa hii sadaka.
This work msiwahi niite tena.
Sasa kama ulikuwa umeweka hapa na ni kwa hiyo namba, my friend.